Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma, naye si mwingine Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Yasir Salum Mwahuta. Mimi ni mwanafunzi ninayesoma Madrasat Al Furqan iliyopo Kihesa Machanga, chini ya usimamizi na uangalizi wa Sheikh wa wilaya Sheikh Salum Mwahuta, pamoja na ustadhi wetu mahiri kabisa Ustadh Ali Muhammad Mzee Mtoa, pamoja na msaidizi wake Ustadh Sharif Shaabani Mlume. Ndugu zangu katika imani, Allah akinijalia katika muda huu mchache nitahudhurisheni mada inayohusiana na uchamungu. Ma maana taqwa? Nini maana ya uchamungu? At-taqwa lughatan hiya al-khashyatu wal-khawf. Uchamungu kilugha ni unyenyekevu na uoga kitu chochote. Wa shar'an, na kisheria, ya al-khawf min Allah ta'ala sirran wa jahran, ni hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kisiri na kidhahiri. Au kama qala Imam Ali radhiyallahu anhu, au kama vile alivyosema Imam Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, at-taqwa hiya al-khawf min al-jalili, ucha Mungu ni hofu ya kumwogopa Allah, wal amalu bitanzili, na kuifanyia kazi Quran, wal qanaatu bil qalili, na kuridhika kwa kile kichache alichokupatia Allah, wal istidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya mwisho, siku ya kuondoka kwako duniani kwa ajili ya kukutana na Mola wako mtukufu. At-taqwa an ta'mala bi ta'ati llahi, ucha Mungu ni kufanya jambo kwa kumtii Allah, ala nuri min Allah, kwa mwongozo utokao kwa Allah, tarju thawaba Allah, unafanya hayo kwa sababu unataraji malipo kutoka kwa Allah. Wa an tatruka ma'siyata Allah, na unaacha kumuasi Allah, ala nuri min Allah, kwa mwongozo utokao kwa Allah, takhafu iqaba Allah, unaacha kumuasi Allah kwa sababu unaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Man humul muttaquna? Ndugu zangu, ni kina nani wacha Mungu? Almuttaquna ittaqu ma harrama Allahu alaihim, wacha Mungu ni wale wenye kuyaacha aliyoharamisha Allah juu yao, mfano pombe, zinaa, wizi, ukatili na unafiki. Wa addu ma aftaradha Allahu alaihim, na wanayaendea yale aliyofaradhisha Allah juu yao, mfano swala, saumu, zaka, kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunganisha udugu. Waqala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, na akasema Umar mtoto Abdul Aziz Allah amrehemu, laisa taqwa Allah bisiyami nahari, ucha Mungu si kufunga mchana, wala bilqiyami llaili, na wala kusimama usiku, walakinna taqwa Allahi, lakini kumcha Mungu, tarku ma harrama Allah, ni kuyaacha aliyoharamisha Allah, wa addu ma farada Allah, na kuendea aliyofaradhisha Allah. Wa hadha huwa taarifu taqwa, na haya ndio maelezo au maana ya ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, Allahu jalla jalalu anatuhusia katika Quran tukufu kuhusiana na ucha Mungu ndani ya Suratul Baqara aya 70. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, ittaqullah, mcheni Allah, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyokuwa sawa au ya kweli. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, fattaqullah, na mcheni Allah, mastata'tum, vyovyote mwezavyo. Ndugu zangu Waislamu, pia mtambua kwamba akiba iliyokuwa bora min Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia katika Qur'an tukufu kuhusiana na ucha Mungu ndani ya Suratul Ahzab mwishoni mwa aya ya 197. Watazawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Nawekeni akiba, kwani kwa hakika akiba iliyokuwa bora min Allah.
Ni ucha Mungu. Kwa maana hiyo ucha Mungu ndio akiba bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia haya kwa kusema, fateni maamrisho yangu enyi waja wenye akili zilizo salama. Qala shairun, amesema mshairi, tazawwad min maashika lilmaadi, weka akiba katika maisha yako kwa ajili ya akhira yako. Waqum lillahi wa'mal khaira zadi, na usimame imara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu na utende matendo yaliyokuwa bora ya kumridhisha Allah. Wala tajma min ad-dunya kathiran, na wala usikusanye katika dunia mali nyingi. Fa innal mala yujma linnafadi, kwani kwa hakika mali hukusanywa ili iishe. Ndugu zangu Waislamu, haina maana watu wasikusanye mali, hapana. Watu wakusanye mali, watumie katika misingi mizuri na wajipinde katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi anaendelea kwa kusema, atarudha an takula rafiqa qaumin, hivyo wewe kiumbe Allah unaridhia kuwa rafiki watu ambao lahum zadun, wao wana akiba bora min Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anta bikhairi zadin, na wewe hauna akiba yoyote. Idha anta lam tarhal bizadin natuqa, sasa itakapokuwa ndugu yangu Islam hukujiandaa na akiba yoyote itokanayo na ucha Mungu, wala yaqaita yauma alhashri man qad tazawwada, na siku ya Kiyama, siku ya kufufuliwa, siku ya hukumu, siku ya majuto, unakutana na yule ambaye aliyekwisha jiandaa. Nadimta ala alla takuna kamithlihi, wallahi ndugu yangu katika imani utajuta kwa nini hukuwa kama yeye. Wa annaka lam tarsud, na wewe hukujiandaa kama kana rusada, kama yeye alivyojiandaa. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kujiandaa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa